Naitwa Jessica na miaka 5.
Hii ni stori ya mtoto Jessica ambayo imejaa simanzi na masikitiko makubwa kwa sababu maisha yake yameingia dosari, na kama unamuona kwenye eneo lake la mkono na kifua ni kama vimeungana hivi. Hiyo ni kwa sababu hivi karibuni alipata ajali.
Nipone niendege shuleni.
Baadaye nasikia mtoto analia, naenda kumwangalia nguo iliyomfunga ikawa imewaka moto. Ndio aliungua mtoto huyo.
Sasa shida kubwa zaidi sio tu hiyo dosari ambayo imeingia katika maisha yake ama hali yake ya kiafya, lakini shida kubwa zaidi ni hali halisi ya maisha yake, au kwa umaarufu hali yake ya kiuchumi ni kikwazo kwenye kufuta hii dosari ambayo imeingia kwenye maisha yake. Kwa mujibu wa mwenzetu ambaye amefika na kujionea, lakini pia kufanya mahojiano na hii familia, ni kwamba huyu mtoto amewezeshwa na serikali ya mtaa ambao ametokea na wananchi wengine majirani ambao wanafahamu kilichotokea, ili kwamba afike Dar es Salaam apatiwe matibabu.
Yaani mtoto nilipomleta hospitali akaniambia huyu mtoto ili tumnyoshe mkono ili akae sawa kwa sababu mkono umegusana na sehemu ya ziwa. Kwa hiyo akaniambia inabidi milioni 4. Uwezo huo sina, hata ukipata milioni 1 sina. Kwa hiyo wananchi, naomba, nipo miguuni mwenu, naomba mnisaidie huyu mtoto wangu na yeye pengine atafanikisha, naomba niuguzie, naomba Wanatanzania.
Habari njema ni kwamba hali hii alionayo inaweza kabisa ikarekebika walau kwa asilimia fulani na akarudi katika hali yake ya kawaida ya kiafya. Lakini kwa namna gani? Hilo swali ndio limemtoa Jessica huko alikokuwa, na hilo swali pia ndio ambalo limewafanya Wasamaria wema waliotutafuta ili kwamba tukufikishie wewe taarifa hii.
Kwa hiyo hela niliyopata nikaja huko. Nilipokuja kuambiwa milioni 4 nikasema mimi basi sitamweza mtoto huyu kumhudumia, uwezo sina. Kwa hiyo wananchi, naomba mnisaidie.
Sasa swala ni kwamba maisha yetu yamejaa changamoto na kila mmoja ana shida zake za hapa na pale, lakini pia kila mmoja anayo fursa ya kushiriki upendo kwa mtu mwingine ambaye pengine na uhitaji zaidi kuliko yeye. Gharama za matibabu ni shilingi milioni 4. Sasa namna gani ambavyo mimi na wewe tunaweza tukashiriki katika hili?
Wanakupataje?
Mimi mawasiliano yangu ni simu namba 06 29 24 16 36, namba yangu ya simu.
Kuna namba za simu ambazo zinapita kwenye skrini. Hizo ni namba za mlezi wa huyu binti. Kwa hiyo wasiliana naye ama tuma mchango wako wa kifedha.
Naomba nisaidie. Nipone niendege shuleni.